Wizi, mauaji ndio ilikuwa hali katika eneo la Manyani hapo awali. Ni asubuhi na mapema tunarauka katika eneo lenye mandhari ya kuvutia macho. Eneo hili la Manyani limekuwa likifahamika kuwa baadhi ya sehemu yasiyokuwa na usalama katika mji wa Nakuru. Tunatembea sehemu tofauti mbali na Manyani na kujaribu kuuliza watu maoni yao wanaposikia eneo hili. Na hii ni mojawapo ya maoni.
Faruk, na mara ya kwanza mi kusikia Manyani, nilisikia Manyani juu ya wizi. Manyani ilikuwa na wizi mob, so alikuwa anaibiwa huko na kudu.
Mwaka uliopita eneo hili liliweza kuvutia vyombo vya habari kutokana na wizi na mauaji ambayo hayakuwa ya kawaida. Mita chache na mandhari hii tunaelekea katika uwanja wa timu ya AC Manyani. Tunawapata wakiwa katika mazoezi yao ya kawaida. Mazingira ya uwanja hii yanaonekana kuwa ya kawaida. Ile hali ya kushangaza zaidi ni kuwa mazoezi yao yanafanyikia juu ya makaburi ambayo yaliyoachwa kutokana na kujaa miaka michache zilizopita.
Hii kiwanja ni si yetu, hii kiwanja ni kaburi. Tulikuja tu kunyakua juu hii area hakuna kiwanja.
Hapo awali mlikuwa mna trainia wapi?
Hapo awali tulikuwa na trainia shule, na kwa shule unajua iko na masharti, unapewa time ya kuingia na time ya kutoka. At least hapo penye tuko hapa hatuna time ya kuingia na hatuna time ya kutoka. Tunaweza toka wakati wote, hata saa 1 ndio tunatoka kwa hii kiwanja.
Timu hii ilifanya makaburi kuwa uwanja kutokana na ukosefu wa uwanja wa kuchezea. Upande wa kushoto ni makaburi ya Wahindi, upande wa kulia kuelekea kaskazini ukiwa ni makaburi ya kawaida, na hatimaye upande wa mashariki ukiwa ni mbuga la wanyama inayojulikana kama Ziwa Nakuru. Je, ni nini haswa ilichangia kutengenezwa kwa timu ya mpira ya Manyani? Timu ya AC Manyani iliweza kuanzishwa mwaka 2019 katika kipindi cha ugonjwa wa COVID-19.
Hii wakati wa kuanzisha hii timu tulianza wakati wa COVID. Juu watoto wote walikuwa nyumbani, kwa kuwa huku kwetu si kuzuri tena.
Kwa kawaida Waswahili husema kili huchotwa mkutanoni, kwani hapo awali uwanja unayoona ilikuwa msitu na kaburi tu, lakini kutokana na ubunifu wa timu hii waliona kama mahali wanaweza kutengeneza na kuwa uwanja bora ambao kwa kweli binadamu wa kawaida angehofia kuchezea au kuzuru. Mashabiki wa timu ya AC Manyani hawajawachwa nyuma, kwani wanaonyesha upendo wao kwa timu hii kwa kujitokeza hata mazoezini. Timu hii imeweza kuleta vijana pamoja na kuepusha katika masuala ya uhalifu na hata kupunguza utumiaji wa dawa za kulevya.
Sababu tulifanya tuwalete pamoja huku kwetu Kivumbini ni crime iko zaidi. Hata mnaona kwa TV kwa nini wapi unasikia Kivumbini kumefanyika hivi. Sasa ndio tunajaribu kuwaleta pamoja, tuondoe. Kuna wale wenye wanakubali kutufuata wanakubali, kuna wale wengine tunajaribu sana tufanye nini, tuwalete karibu, hiyo isikuwe kila wakati ni crime. Huyu kijana hawezi enda tembea mahali fulani, huyu mwingine hawezi enda tembea huku, ni chuki iko. Sasa ndio tunajaribu kuwaleta hiyo chuki ifanye nini, iishe.
Hapo awali katika mtaa huu kulikuwa na uhalifu ambao iliweza kuchangia mabadiliko katika idara ya polisi, ambapo OCS wa Bondeni Kimutai Kemboi alitoa amri kwa wakazi wa eneo la Kivumbini kuua wahalifu wakati tukio la uhalifu limetendeka.
Kama ni mtu peaceful, kama mtu si peaceful, you assault that person as you wait for the police. Kweli? Kama bado ni mtu amefanya kitendo, tunasema hot pursuit, amedunga mtu, bado the incident is still fresh, huyo mtu auawe, na ninasema auawe.
Amri hii iliweza kuleta mabadiliko kutokana na maoni ya wakazi wa eneo hili. Tunapatana na Steven Karani, mkazi wa Manyani, anatupa taswira ya hali ya hapo awali na sasa.
Kwa majina naitwa Steven Karani. Mi ni mkazi wa Manyani, unasema Manyani Greenview. Nimekuwa mkazi huko since 2016. Unajua watu wengi wakisikia Manyani wanajua ni story na insecurities kulingana na news, alafu kulingana pia na vijana. So yeah, currently Manyani insecurity kuna time ilikuwa imekuja ikakuwa very bad. Vijana waliamua ni kupiga watu nyongolo. So nashukuru sana gava ilitry ikaingia katikati. Kulikuwa na meeting ya watu wa community wakadecide kukuwe na nyumba kumi, na nyumba kumi wamekuwa vigilant sana. Any idler mwenye ana idle anaulizwa anafanya job gani. Kama una haupatiani answer mzuri unapewa nini, kachai kidogo. So Saizi unaweza enda hadi home by saa 3, saa 4. Unajua kitambo ilikuwa inafika saa 1 unaangalia giza, unachukua piki because ya insecurity. So pia nashukuru community, kuna watu wamekam wakaunda AC Manyani. Hiyo ni team ya maboys huwa wana play hapo every evening, pia weekendi. As in vijana wanakuwa occupied. Unajua kuna talanta huku but due to hiyo story ya hakuna job kunakuwa na wizi mingi. So pia nashukuru saizi nimeanza kufurahia kwa mtu anaishi Manyani. Kitambo ilikuwa ukiambia msee yote unaishi Manyani, unaona ni kama ameanza kuweka simu vizuri, ameanza kuweka vitu vizuri because anaona unaweza pita nazo. So mi nashukuru sana.
Mita chache mbali na uwanja wa Manyani tunapatana na Elijah Mwangi, mwendeshaji wa bodaboda, anatupa historia ya uhalifu ya hapo awali kabla shirikiano la nyumba kumi libuniwe na kuhakikisha kuwa uhalifu umeisha.
Since vijana walianza uhalifu, hii mambo na confirm, wakaanza beef za wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kupigana. So sijui nini iliwaingilia, wakaanza hizi mambo za kuuana, hawana huruma, wanataka tu kumwaga damu, wanamwagana mpaka wenyewe marafiki kwa marafiki. Pombe wakaingilia sana na mihadarati, wakakuwa hawana huruma, kupigana wanapigana, although wanapiganaga wenyewe kwa wenyewe kidogo. Beef zenye zinakuwaga ni East na West, that is Nakuru East na Nakuru West. Walikuwa pamoja kidogo, wakatengana due to mambo za kazi zao, wakaanza vita. Watu wa West wanakuja wanaumiza watu wa East. Since tuliona hiyo mambo imekuwa mbaya, tuka recruit group ya wakaaji wa huku, wakajiwekea wenyewe security, wakajiita nyumba kumi. Discipline, wameweka discipline usiku, at least sahii kuna security. Kitambo kulikuwa na mambo mingi, vijana wanakuja wanakuibia, wanakuingia mpaka kwa simu, fuliza hizi ma loan za simu, wanakuingiza, wanakuvurutisha pesa zote, wanajitumia. So since tuli enhance security, mambo imekuwa laini, watu wasiogope. Manyani ni kutu kuzuri, kuna maji, kuna stima, security tume enhance, so hakuna kitu ya kuogopa. Sisi wenyewe kama watu wa bike, motorbikes, customers wetu walikuwa wanadhulumiwa, so since tulishikana tunawafukuza, yani tunakaa ni kama hatuwafukuzi, tunawaweka tu, lakini tunaonyesha tunataka peace. So Manyani is a very peaceful place. Mtu yote mahali yako wasiogope kuja kuishi huku, hakuna mambo mingi. That is, sina mambo mingi.
Katika kila shughuli na utendaji lazima kuwe na changamoto, na baadhi ya changamoto timu hii inapitia ni kama ukosefu wa mdhamini, ukosefu wa mpira wa kutosha na ukosefu wa nauli ya kusafiria katika mechi za mbali. Kocha Hezron anatupa baadhi ya changamoto wanapitia kama timu.
Tuna lack sana ambayo zinanipa motisha ni vitu kama balls hatuna, hatuna sponsor. Another thing ni saa zingine tukitaka kutravel tuna struggle, tunatafuta pesa vile ambayo tunaweza. So ile kitu ambayo inanisaidia part of this team, kuna wachezaji ambao walikuwa wananichezea kitambo ambao wengi wamepata job nje nje na some of them niko nao hapa. So saa zile tunataka kwenda game nje, tunachanga kidogo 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 kidogo, tunapata means ya kwenda game, tunapata the way ya kulipa refa, the way wanaweza kula. Hiyo ndio motisha ambayo niko. So ile kitu yenye ningeomba kaa tunaweza pata anybody ambaye anaweza achieve in this our area, kwa sababu hii area yetu kuna matajiri wengi, kuna wengi wanapenda balls, kuna wengi huona ma Arsenal, Chelsea, Man U. Kama wanaweza achieve kuweza kutusaidia for anything, tunaweza shukuru.
Pengine unajiuliza nyumba kumi ni nini? Nyumba kumi ni kundi la wazee ambalo ni la wakazi wanaoishi eneo hili ambao wanahakikisha kuna usalama kwa kwenda kwa nyumba ya mhalifu yoyote na kumuonya, na anapokataa hawana budi ila kumwadhibu. Ya kuvutia zaidi na timu hii ni kuwa wanahakikisha kuwa wachezaji wote wanasoma, na wakati mmoja wao anaingilia uhalifu au kuacha shule, hawana budi ila kumtafuta na kujua chanzo.
Most of us in this our team, hakuna mtu yoyote ambaye ameweza patikana na crime, na kama unaweza kuwa part of this crime, kuna vile tunakufuatilia hadi manyumbani, tunajua unatembea aje, unasoma aje, na ukiwacha shule tunakutembelea, tunataka kujua unaendeleaje, na ukitushinda zaidi tunakuacha.
Katika timu hii kuna baadhi ya wachezaji wameweza kupata msaada wa kusomeshwa bure na wengine kusajiliwa kwenye timu tofauti kama vile Tusker na Awasi Academy.
Some of our players tunashukuru Mungu, kuna wengine wamechukuliwa, kama kuna wawili watatu walichukuliwa Awasi Academy na wamesaidika katika shule. Kuna wengine wanasoma South Nyanza, Kuna mwingine anasoma Misingu, na one of our best player, kuna player wetu mmoja ambaye alichukuliwa na Tusker. Hiyo ilikuwa ni under 19. Tuliona kwa sababu gani achukuliwe huko. Hakuna kitu ambayo tuliweza kubenefit na Tusker, lakini tuliona tuweze kumuondoa hapa ndiye aende timu ya Tusker. Anytime Mungu anaweza tufungulia njia, wakati ataenda senior team kwa Tusker, itasemekana alitoka AC Manyani Football Club, na tunajua hapo tutaweza kugain.
Figo si alishika huko finali. Figo si alishika huko finali. Huwezi cheza peke yako. Football ni team sport. Ukitaka kucheza solo, enda uanze kutrain tennis. Ama uanze kuendesha magari huko Ferrari. Tuache mchezo. Juu hata mimi naboeka man. Unajua
Isau Chito ni mchezaji na nahodha katika timu hii. Anatupa taswira ya timu yake na jinsi wanatoa shukrani kwa kijiji kando na kucheza mpira. Juhudi hizi zikiwa chini ya kocha msaidizi Joseph Kondeka.
Team captain AC Manyani FC, na ni timu inapatikana within Nakuru suburbs, Manyani area ya Kivumbini Ward. So motivation yetu kucheza football ni inatuleta pamoja, tunakuwa na ile unity, ile harmony sisi kama players, juu si wote tunatoka area moja, like si wote si ni brothers, like tunajua kwa kila mtu hapa. So hiyo ndo imekuwa the main motivation ya sisi kuweza kucheza hapa, na tumecheza for long. Like mimi nimecheza na naweza waita mahomi juu we come from the same area for the past 10 years, like toka nikuwe mdogo hadi saa hii. So hiyo ndo motivation yetu ya si tuendelea kucheza na kuendelea kung'ang'ana ku perform.
Kando na mpira kuna any activities zenye mnafanya?
Yeah, tuko na activities kadhaa tunafanya, like tumekuwa na activities kadhaa kama tree planting. Tree planting inakuwa headed na assistant coach Joseph Kwandeka, yeye ndo anasimamia hiyo part mostly, na tuna deal na environment. Sahii unajua sahii kume change hiyo story ya climate change, at least tunajaribu kuchip in tuone vile tunaweza saidia. Alafu pia kuna hiyo garbage collection within hii area, ukipitia kwa mtandao zetu pale AC Manyani zote, kila mahali AC Manyani Facebook, AC Manyani Twitter, AC Manyani wapi, utaona like hapo tumepost vile huwa tunafanya, tunapanga mostly on weekends, time hatuna game, on Saturdays ama on every other holiday tunatokea, tunasafisha mtaa yetu, mtaa yetu inakuwa tu clean. Tunataka turudishe Nakuru vile ilikuwa zile enzi, the cleanest city in Africa.
Tunapata maoni ya nyumba kumi, baadhi ya changamoto kutoka kwa nyumba kumi.
Hapa hii area yetu, most of the things ambayo ilikuwa ina happen hapa, tulikuwa na vijana, kulikuwa na crime, vijana ambayo walikuwa maconfirm, walikuwa wengi this area, especially in this area of Kabu, hapa mahali tuna trainia. So ile kitu ambayo tulirudi kushukuru ni wakati nyumba kumi walipoingia, hiyo crime tukaona at least imerudi chini kidogo, na then kulingana tena na football ikarudi katoa hiyo crime.
Nyumba kumi, unajua kila kitu iko na pros na cons, si ndio? So ndio part ya usalama nyumba kumi wametusaidia sana na wameimarisha usalama hii area, hata at least tunapata chance ya kutrain bila kusumbuliwa, na ni initiative poa.
Ile tu kitu yenye ningeomba upande wa hii nyumba kumi, wafanye kazi vile inatakikana, lakini wasifanye kazi kulingana tena waanze kupendelea mahali ingine. Ifika mahali ingine wanaanza kupiga vijana bila kisababu. Ikifika barabarani inafaa wakujue, kama area zingine wanajua huu mtu ni wa hii area na huu mtu si magaidi, haifai apigwe. Na isifike mahali wanapenda pesa ama isifike mahali wanapenda hongo, so wakiambiwa chochote wanakuja kukuattack hadi kwa nyumba. Hiyo ndio hatutaki. Juu saa zingine nafika some of my players, kama kuna wakati unapata mtu anafika back kwa official wangu ambaye ni kijana wangu, unaenda kumwattack kwa nyumba, alafu mwenye anaenda kumwattack anajua ni mtu fulani, so huyo mtu si mwizi. So badala uongee naye vizuri, unamwattack, unaanza kumpiga. Hiyo ndio hatupendi. Kazi wanafanya vizuri, lakini waangalie in which way wanafanya hiyo job.
But pia kuna vitu ambazo wanafanya mbaya. Juu tuseme mi ni youth, mi ni kijana mdogo, so wakipatana mi huko, unajua sahii Ni kama wanaona kijana yoyote ni kama ni mhalifu. Yeah, ni mbaya kutumia hiyo jina, but wanaona ni kama ni mhalifu ama kuna vitu wanafanya ambazo hazifai. Wanakuja wanatupiga kwa nyumba, palipopote wanapatana na wewe wanakupiga na ni mtaa yako. Tunajua it's a free world, tuko na nini, tuko na freedom ya kutembea na kufanya kila kitu tunataka, lakini sasa unajua ikifika wanatuingilia kwa nyumba zetu inakuwa mbaya, but hapo kwa usalama wameibif sana. Hii area imekuwa na security.
Tunazungumza na shabiki wa timu ya AC Manyani, anatupa chanzo cha kushabikia timu hii na jinsi ushirikiano yao kama mashabiki wanatoa msaada kusaidia timu hii.
Okay, mimi ni mkazi wa Manyani kwanza, na so far venye tumekuwa tukikimbiza hii team ni kutoka kwa mfuko mara mingi. Kila mtu, kila official mwenye ako hapa amekuwa akienda mfuko ndo activities za team zirun, whether ni transport, whether ni food, whether ni match fee yenye inaenda kwa referees, yote imekuwa kutoka kwa mfuko. So kufika saizi tunawaka kabisa kuensure tunaweza jimarket kidogo kulingana na results zenye tunajaribu kupost, ndio ikiwezekana tupate mfadhili ama mdhamini mahali. So basically tunajimarket tu kivyetu. Yeah.
Nini ilifanya ukaanza kushabikia AC Manyani?
Okay, AC Manyani kwanza kitu ilifanya nikaanza kuwashabikia ni ile passion niliona kwa wachezaji. As much as by the time ilikuwa inaanza hatukuwa na resources, kulikuwa passion kwa wachezaji. Wale wenye walikuwa available, of which some of them wametoka saizi, kulikuwa hiyo passion walikuwa nayo. So anytime ulikuwa unaenda game yao ilikuwa unafurahia tu, whether you lose or win, ilikuwa game ya kusisimua, game ya kufurahisha kabisa. Na hata wakati walianza ligi, as much as winning streak kama hiyo winning haikukua, vijana ile mchezo walikuwa wanacheza, hata mashabiki tulikuwa tunakutana nao away, the other side walikuwa wanafurahia na mchezo wetu. So hizo ndo baadhi ya vitu zilifanya mi pia nikakuja on board kwa team na nikakuwa shabiki wa team.
Huyo mchezaji ambaye yuko kwa labda nje mahali popote haiko, usichukulie tu Manyani ni area of crime. Ile kitu yenye nambao unafaa kama mchezaji uone hii football inasaidia society ama inasaidia area Manyani. So saa zile unasikia hiyo jina inapoitwa AC Manyani ati iko crime, haiko crime. Hapo kuna wachezaji ambao wanacheza ball na ni wengi vijana ambao tuiko nao. So hii area yetu siku hizi nowadays hawezi sikia oh, kuna vita, kuna mtu alidungwa kisu, kuna chochote ambayo imehappen. Yes, tuna vijana ambayo wanafanya confirm, lakini hawajai dungana. Some of them were players, na unapata most of those guys ambao waiko katika hiyo crime walikuwa ni players, lakini lack of finances ama lack of job ndio unapata wanaenda katika hiyo shughuli. Lakini katika area yetu hakuna yoyote ambayo utapata amedungwa na kisu ama amefanywa hivi. Hiyo crime inatoka huko kwa labda wametoka mbali wanakuja kupigana na vijana wetu, lakini ya area yetu there is peace. So nasema kwa wale players ambao waiko nje, let's support our team na msichukulie timu yetu atakuwa iko crime katika area yetu ya Manyani. Ni ile tu ningeomba ni wa support timu yetu.
Yeah, kenye ningependa kusema ni hapo juu tujaribu wa push mostly federation. Mimi ningeomba federation at least ijaribu improve. Pia bado naweza ongelea pia bado upande ya officials na nini, at least wajaribu kuacha kukua, unajua kuna hizi stuff za corruption, vitu zinatoka huko juu hazifiki mashinani, at least wajaribu kuiangalia juu. Mimi nikiweza sema sahii mpira imechange, like sahii si kama a few years back. Sahii vijana wanacheza, very young players wanajituma, wako na hiyo ability na kila kitu. Na Kenya ningependa tu kuomba tu ni federation, officials wetu ama the leaders hapo juu wajaribu kuchukulia sport serious. Najua sahii wana dwell sana na upande athletics juu Kenya imekuwa ikiperform, it's an athletic country. So sahii tungependa kuomba pia hiyo support wanaweka kwa athletics watulete pia kwa football. Alafu corruption ndo the main thing inatumaliza. Mimi ningeomba tu kama vile kuna vile inaweza pungua, at least vijana wapate at least chance, kila msee equal opportunities, vijana wanacheza.
Msikilizaji, umesikiza na umeweza kuona jinsi mabadiliko yamefanyika katika eneo hili. Kumbuka, mkono mmoja haupambi ngoma, yaani ni sharti yote miwili ihusike.
Iwapo wewe ni mfadhili au unaweza kutoa msaada kwa timu hii, jua kwamba mkono utoao ndio upatao. Jina langu ni Victor Ogola.
Ni kama nafsi inapiganiwa, no one can tell me why, minang'ang'aniwa, huenda nasi mana majaliwa, kesho ntangalia, mimi nikiwa nawe,